Akieleza juu ya tukio hilo la aina yake, mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama mkoa ambaye pia ni mkuu wa mkoa wa Mwanza, Mhandisi Evarist Ndikilo, amesema kuwa Kamanda Barlow aliuawa kati ya saa 7 na saa 8 usiku wakati akimpeleka ndugu yake nyumbani kutoka katika kikao cha harusi. Amefafanua kuwa kamanda huyo alikuwa akiendesha gari aina ya Toyota Hilux Double Cabin akiwa na ndugu yake aliyefahamika kwa jina la Dorothy Moses ambaye ni mwalimu wa shule ya msingi Nyamagana jijini humo, na kwamba wakati akimshusha nyumbani kwa mwalimu huyo watu wapatao 6 walizingira gari lake, na baada ya majibizano Kamanda Barlow aliwasha radio call yake, ndipo watu hao walipompiga risasi na kufa papo hapo.
Sogelea, wengine wakawa upande wake na wengine wakawa upande wa abiria. Sasa hatujui, ndio nasema hapa ni mkanganyiko, hatujui kwamba wakati wanasogelea hivyo mama yule alikuwa ndani ama alikuwa ametoka.